Bwana Zablon, power is transient. Murkomen leo ni waziri katika mambo ya ndani, interior and national coordination. Kesho alikuwa waziri wa michezo. Kesho atakuwa waziri wa vijana. Atakutetea vipi? Hiyo ni mambo ya siasa ambayo yanatoka kwa watu ambao si responsible, because let me tell you, there is an act which should be followed by the police officers, na hiyo ndio utashtakiwa nayo, au utashtakiwa ati president alisema, ati waziri alisema. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulielewa kama Wakenya, kwa nini serikali inangeuza watu wote kuwa wahuni na wagaidi? Vijana wetu wanatokea kwa barabara, wale waaminifu hawana silaha, hawana rungu, wako na maji na simu na bendera, hata hao wapigwe risasi. Na jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali tuambie kama wako na nia ya kupunguza wapigaji kura 2027 kwa kuwaumiza na kuwalemaza Wakenya. Ni vizuri hii kitu tufikirie sana. Because ukisema vijana wapigwe mguu, imagine kama ingekuwa mtoto wako apigwe mguu. Si watu wote ambao wako katika maandamano ambao wameumia. Umeona mtoto wa miaka 9 ameumia, ameenda ameshtakiwa ya kwamba alikuwa anang'oa rails za barabara. Umeona msichana wa miaka 12 amepigwa risasi akiwa nyumbani akiangalia TV.
Naitwa Njoki.
What kind of a country do we have when our leaders are drumming for war? Because at the end of the day, when you tell police officer to shoot, it doesn't matter atapiga kidole, atapiga mkono ama mguu, hata atafyatua kwa hewa. Kuna watu ambao wako na shida ya pressure. Akisikia hiyo mlio ya risasi na ako nyumbani, pressure itapanda na atakufa. Lakini zaidi ya yote, Bwana Zablon, I don't understand where we are headed to. As a leader, huwezi kusema uua. Whereby, and again, tuko na katiba ambayo inalinda haki za kuandamana. Na si wote wale ambao wanaandamana ambao ni wahuni. Wale watu, according to me, pengine anapaswa kuumizwa ama kushikwa ni yule mtu ambaye ameingia kwa mtu akawa mwizi na hataki kushikwa na polisi ama akona silaha. Lakini kama mtu ameinua mikono na unampiga risasi, nani ako makosa? Ni polisi. Na jambo la kwanza. Jambo la pili, kama mtu ameenda kuleta wizi mahali popote, mkamate, mpeleke kotini, hahukumiwe. Kwa sababu sasa